Leo kuwa hapa pamoja na nyie. Niseme tu kwamba namshukuru Mungu kwa namna ya pekee, nawashukuru mababa askofu, nawashukuru pia wazazi wangu ambao wamekuwa pia na mchango mkubwa sana katika wito wangu. Nawashukuru pia wafadhili. Tumekuwa na watu wengi katika safari, na watu hawa wamekuwepo kwa upendo na ukarimu wao, na katika kundi hili sisi wanakibada tunaingia. Niseme asanteni sana kwenu nyote kwa uwepo wenu na kwa huduma kubwa mnayoitoa kwa mapadri wanaokaa hapa na mapadri wanaokuja kuhudumia hapa. Kitu kimoja kwenu tu ambacho tunaendelea kuwaomba, kanisa linahitaji miito, kanisa linahitaji wahudumu. Na hivyo basi sisi ambao tunafanya jubilei ya miaka 25, tunapomshukuru Mungu kwa miaka hii, tunawaalika nyie waumini kuona kwamba kanisa linahitaji wachungaji, tunahitaji mapadri, tunahitaji watawa wa kike na wa kiume. Kwa hiyo wanakibada, mnapaswa kutambua wajibu huu mkubwa uliopo mbele yenu. Baba paroko leo yuko hapa, tunategemea kwamba katika kuishi kwake hapa wazazi mtakuwa tayari kujitolea watoto wenu wafuate miito mbalimbali. Wangapi ambao wako tayari kufanya hivyo jamani? Wazazi wengine wanasema na mimi nao wawili tu, mmoja tu, mimi kwa kweli bado. Basi mwito ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini watoto wetu basi pia tuwalee vizuri, hata kama hawawi mapadri watakuwa manabii kama nilivyofundisha leo katika maandiko matakatifu, ambapo tunaalikwa kuwa watangazaji wa habari njema. Mimi naweza kusema kwenu tu ni hayo. Namshukuru sana baba paroko, aliwawakilisha nyie kwenye jubilei tuliyoifanya tarehe 4 ya mwezi wa 8. Alitolea muda wake akaja Mwanza, akashiriki pamoja na wanajimbo wa Mwanza. Naomba jamani tumshangilie kwa kweli. Na kizuri zaidi, kama wanakibada na mimi kutambua nafasi yenu pamoja na watu wa Kisarawe, kwa sababu nimekuwa nikienda Kisarawe tu mara nyingi. Baba paroko nilimpa keki mbili, aliniambia alizila kule kule kwa sababu aliona kuzileta huku, akasema atawawakilisha. Na kwa jinsi hiyo basi nilifurahi kumkabidhi hiyo zawadi, na hii zawadi iliwakilisha upendo wangu kwenu wana Kibada pamoja na wanaparokia wote. Zaidi naendelea kuwaombea, muendelee kuniombea na mtuombee mapadri wote kwa ujumla. Tunapofanya jubilei miaka 25 sasa naanza hatua nyingine. Mwanza katika mahubiri walioyahubiri kwamba unapofika miaka 25 unaanza ukurasa mpya. Kama una madeni unasamehe yote, kama una mapungufu yako uliyokuwa nayo unakubali sasa kusamehe na kuanza kuwa mtu mpya. Utu mpya kuelekea sasa umri wa uzee sasa. Kwa sasa hivi mimi naingia katika umri wa uzee. Hawa kina baba Materengo sasa watanifuata kwa ushauri. Naomba mnijalie, Mungu aweze kunijalia hekima niweze kuwa chombo kizuri katika miaka 25, na ninapoenda mbele zaidi niendelee kumtumikia vizuri zaidi, niwashauri watu vizuri na niendelee kulitumikia kanisa na niwe na busara katika kutimiza utume wangu. Mungu awabariki sana.